Karibu kwa Afrika Mashariki Jumapili hii ya Aprili 17. Sasa ni rasmi kwamba taifa la Sudan Kusini ni mwanachama wa Jumuiya ya Afrika Mashariki. Hapo Ijumaa, Rais wa Sudan Kusini Salva Kiir amemtembelea mwenyekiti wa sasa wa jumuiya hiyo, Dr. John Pombe Magufuli wa Tanzania, ambapo ametia saini mkataba wa kujiunga na jumuiya hiyo. Wiki chache zilizopita, marais wa mataifa wanachama wa Jumuiya ya Afrika Mashariki wameidhinisha Sudan Kusini kujiunga na jumuiya hiyo. Mwanahabari wetu wa Tanzania ni Rajab Hassan.
Sudani Kusini, nchi changa kabisa Afrika ya Mashariki, inadiriki kuyatafuta maendeleo. Imeamua kuwa katika jumuiya badala ya kubaki kama kisiwa kilichojitenga na ulimwengu. Hili ni hitimisho la juhudi za muda mrefu za taifa la Sudan Kusini kuwa mwanachama wa Jumuiya ya Afrika Mashariki. Utiaji saini huu unaashiria Sudan Kusini imekidhi vigezo vyote na sasa inakuwa mwanachama kamili wa Jumuiya ya Afrika Mashariki. Na Sudan Kusini inatarajiwa pia kuanzisha ubalozi wake nchini Tanzania. Kujiunga kwa Sudan Kusini kunafanya nchi wanachama wa jumuiya kufika 6. Rais Salva Kiir ameweka wazi matumaini yake ndani ya jumuiya.
Now I can say with confidence that South Sudan has finally found its rightful place in the community.
Ugeni wa Sudani Kusini katika Jumuiya ya Afrika Mashariki unatarajiwa kuwa mwema. Mgeni njoo, mwenyeji apone. Mipaka ya Sudani Kusini inatarajiwa kuwa wazi, kuwavutia wafanyabiashara na kuimarika kwa mtangamano. Mwenyekiti wa EAC Dr. John Pombe Magufuli amesema Sudani Kusini kwenye EAC kunaifanya jumuiya kuwa na soko kubwa lenye takribani watu milioni 160, huku akihimiza Sudani Kusini kuendeleza mazungumzo ya kusaka amani.
Going forward, I have no doubt in my mind that our community will continue to reap more benefits of integration. The expanded memberships of the community gives us reason to hope, and this is because the admissions of South Sudan into our community means our region's population is now estimated to be approximately more than 160 million people.
Maafisa wa serikali hapa mjini Dar es Salaam wamesikika wakihubiri zaidi juu ya umuhimu wa Sudani ya Kusini katika Jumuiya ya Afrika Mashariki, huku wakieleza wazi kwamba fursa ni muhimu kwa Watanzania na hivyo wawe macho kuzichangamkia.
Sudani Kusini ina fursa nyingi za kiuchumi ambazo zinaweza kuzifaidisha nchi wanachama wa Jumuiya ya Afrika Mashariki ikiwemo Tanzania, endapo mipango madhubuti itawekwa na kuzichangamkia. Hivyo sisi kama wizara tunatoa hamasa na tunashukuru kwa uamuzi wa viongozi wetu wa kuruhusu Sudani Kusini, kwa sababu tunajua kuna fursa nyingi ambazo zitajitokeza.
Utajiri wa mafuta ulioko Sudani Kusini pia unatajwa utanufaisha watu wengi zaidi, huku Sudani Kusini ikijijenga na kuwa na uchumi madhubuti.
Kwa hiyo pia unaweza kutumia fursa hiyo katika ushirikiano huu wa Afrika Mashariki kuunganisha mradi huu wa bomba la mafuta kutoka Sudani Kusini kuja Uganda, hatimaye kufikia mpaka Tanga. Pia itakuwa ni fursa ambayo sisi kama Tanzania tunaweza kuitumia, kwa sababu katika ujenzi kwa mfano wa bomba la mafuta katikati hapo kuna fursa nyingi za kiuchumi.
Sudani Kusini ilipata uhuru wake siku ya Jumamosi Julai 9, 2011 na iliomba kujiunga na EAC Novemba mwaka huo huo, kabla ya Machi mwaka huu mwenyekiti wa jumuiya hiyo Rais Magufuli kutangaza kuipa nchi hiyo wanachama kamili wakati wa mkutano wa 17 wa wakuu wa nchi za Jumuiya ya Afrika Mashariki uliofanyika mjini Arusha nchini Tanzania. Rajabu Hassan, KTN News, Afrika Mashariki, Dar es Salaam, Tanzania.
Thank you very much, Your Excellencies. Thank you.
Ni mwanahabari wetu Rajab Hassan wa Tanzania akiarifu kuhusu yaliyojiri wiki hii. Tuelekee nchini Uganda sasa, ambapo wasiwasi umeikumba serikali ya Yoweri Museveni baada ya kiongozi wa upinzani Kizza Besigye Kutangaza kwamba ataliteua baraza lake la mawaziri. Kizza Besigye anasema kwamba hatua hiyo ni ya kudhihirisha ulimwengu kwamba hatambui katu ushindi wa Yoweri Museveni kwenye uchaguzi wa mwezi Februari mwaka huu. Mary Kilobi anaarifu kuhusu siasa hizo za Uganda.
Hapa ni makazi ya Kasangati anakoishi kiongozi wa upinzani ambaye amekuwa mmoja waliogombea urais nchini Uganda mwezi Februari. Ndoto ya Dr. Warren Kizza Besigye ilizimwa baada ya tume ya uchaguzi ya Uganda kumtangaza Rais Museveni kuwa mshindi kwenye uchaguzi huo mkuu, uamuzi alioupinga vikali.
Our first call is to have a process that leads us to that. And that is the process we have asked for, an audit of the 2016 elections.
Besigye anamtaka Rais Museveni kuruhusu ukaguzi kufanywa kuhusu uchaguzi uliokamilika, la sivyo ametishia kuunda serikali mbadala.
We shall only form that government when the preferred method of choosing government has failed. That's why we would not like to put a date to it.
Dr. Besigye anasema kuwa ameshaandaa baraza lake la mawaziri ambao anasema yuko tayari kuwaapisha.
That would be a people's government. So the people it serves would run it, would fund it. Just like now, the illegitimate government is being run by those people. And so people can run their own government. And that is the powerful demonstration that it would project.
Pindi tu baada ya kuapishwa kwake na baraza la mawaziri, serikali ya Besigye itaendesha shughuli zake kutoka ikulu ya Kasangati ambayo ni makazi yake.
That we will not have more than 21 ministers. And we are not just looking at reducing the size of cabinet. Cabinet is only a small part of the government machinery. We are looking at actually shrinking the size of the whole government so that we have a small, efficient and competent government which maximally optimizes the use of public resources.
Besigye hata hivyo hajasema ni lini shughuli hiyo itafanyika.
We are not going to put a date to that, so I'm sorry that your continued asking won't help.
Dr. Besigye anasema kuwa hatua ya kuunda serikali yake ni njia ya kipekee ya kuonyesha kutoridhika kwake na matokeo ya uchaguzi mkuu ambao ulipita. Hata hivyo, ana matumaini kuwa shughuli hiyo ya ukaguzi italeta mafanikio ikizingatiwa kuwa wagombezi wote wanane wana jukumu la kuruhusu ukaguzi huo kufanywa. Kwa sasa Rais Museveni anaendelea kufurahia uongozi wa taifa la Uganda, hatamu yake ya uongozi ikitarajiwa kukamilika mnamo tarehe 12 mwezi Mei mwaka 2021 akiwa ameongoza Uganda kwa miaka 35. Mary Kilobi, makala ya Afrika Mashariki, KTN News.
Hayo basi ni ya Uganda. Hebu sasa tuelekee katika taifa la magharibi ya Afrika la Nigeria. Mwezi huu taifa hilo limeadhimisha kukamilika miaka miwili tangu magaidi wa Boko Haram kuwateka nyara zaidi ya wasichana 200 wa umri wa kwenda shule, walikuwa wasichana wa shule. Na licha ya kampeni za Bring Back Our Girls zinazoungwa mkono na mkewe Rais wa Marekani Michelle Obama na wasanii maarufu ulimwenguni, wasichana hao bado hawajulikani walipo. Trix Ngado amekuwa akifuatilia taarifa hiyo.
Katika shambulizi hilo kubwa lililowashangaza wengi, Boko Haram walishambulia shule hiyo mwezi wa Aprili mwaka 2014 na kusafirisha wasichana 270 katika malori. Hata hivyo, wasichana 50 waliweza kujinasua. Hata hivyo, miaka miwili baadaye, wasichana zaidi ya 200 hawajulikani walipo.
Kikundi hiki kimekuwa kikijishirikisha katika shughuli mbalimbali ili kuhakikisha wanafunzi hao hawasahauliki. Serikali ya Nigeria na jeshi la nchi hiyo imekashifiwa vikali kwa kinachoonekana kwa utepetevu katika kuwasaka wasichana hao. Aliyekuwa rais wa nchi hiyo Goodluck Jonathan alisusia kuzungumza kuhusu mkasa huo hadi wiki 3 baada ya mkasa huo kutokea, jambo ambalo lilimfanya kuwa rais wa kwanza kuondolewa mamlakani na raia katika uchaguzi wa mwaka 2015. Rais Muhammadu Buhari aliamuru uchunguzi mpya katika kupotea kwa wasichana hao hapo Januari mwaka huu. Mwanake Esther Yakubu alikuwa kati ya wale waliochukuliwa na wanamgambo hao. Familia yake ilihamia Abuja kutoka Chibok mnamo Februari mwaka uliopita baada ya mwanake kutekwa nyara. Esther, ambaye ni mzazi wa watoto wanne, anasema ametamani kifo tangu mwanawe achukuliwe.
For me, if not because of God, I don't know that up till now I'm still alive. Because when this incident happened, honestly, I just feel like if I'm not on the surface of this earth, it's better for me than to be alive, to see and to witness such.
Kwake Esther, Boko Haram haitashindwa hadi wasichana hao watakapopatikana.
I don't know why other children will be found and not our girls. Why not one? We know we'll not get all of them, but we want to see even one, so that she will tell us the story of what happened to the others. So if this Boko Haram are defeated without our girls, I don't think Boko Haram is defeated.
Takriban watoto 2,000 wametekwa nyara na Boko Haram tangu mwaka wa 2014 kulingana na shirika la Amnesty International. Trix Ingado, KTN News, Nairobi.
Naam, hebu tuondoke Nigeria sasa tuangalie uhusiano kati ya Kenya na Marekani. Vyombo vya habari nchini Marekani vimekuwa vikitumia maneno makali sana kila vinavyoangazia taifa la Kenya. Iwapo si hotbed of terror, utaona taarifa zinazoashiria kwamba serikali ya Kenya ndiyo ngome ya ufisadi na afisi ya rais wa taifa la Kenya ni mhimili wa ufisadi. Na sasa serikali ya Kenya imetuma waraka jijini Washington DC ikiteta kuhusu mwenendo huo. Kijana mtulivu Mark Namaswa amekuwa akifuatilia mambo hayo.
In Kenya, even the world's fastest men can't outrun corruption.
Ni mwanzo wa makala ya upekuzi yaliyopeperushwa Marekani yakiashiria Kenya ni ngome ya ufisadi. Makala hayo ya shirika la televisheni la PBS yaliangazia ufisadi kuanzia kwa riadha, serikali, masoko, bungeni na hata afisi ya rais wa Kenya ikidaiwa kuwa ya kulinda ufisadi.
President Uhuru Kenyatta has denied wrongdoing, and he threatens anyone who accuses him of corruption without proof.
If you make accusations and fail to prove them, you too will also be held accountable.
Sasa msemaji wa serikali ya Kenya Eric Kiraithe amesema makala hayo yalivuka mipaka.
This particular video footage prepared by one Nick Schifrin and Zach is part of a propaganda machine driven by parts of civil society and whose agenda is to continually discredit ongoing war against corruption by the government.
Makala hayo yaliwanukuu wa Kenya kama mwanaharakati Boniface Mwangi, katibu wa maadili wa zamani na mpiga filimbi John Githongo, mwanariadha Hilary Kiplimo na afisa wa zamani wa hazina ya kitaifa anayedaiwa kuinua bendera kuhusu sakata ya Eurobond Alex Owino.
Other countries have mafia. In Kenya, the mafia have a country.
It's almost brazen, if you look at it. It's almost like a smash and grab heist.
For those of us who may have watched the video, you realize that it is full of unsubstantiated claims, innuendo, and assertions that are not backed by any evidence.
Matukio haya yanaibua kumbukumbu ya televisheni ya CNN kuliita taifa la Kenya ngome ya ugaidi au hotbed of terror, siku moja kabla ya Rais Barack Obama kuwasili mwezi Julai mwaka 2015. Wakenya mitandaoni wakapiga mayowe na Rais Uhuru Kenyatta akawapa jibu keshoye mbele ya Rais Obama.
You will without a doubt discover that Kenya is a hotbed of vibrant culture, spectacular natural beauty, A wonderful people with infinite possibility.
Kwa kisa cha kupakwa tope na PBS, serikali ya Kenya ikasema haitakaa kitako na kuvumilia hujuma.
The government of Kenya will be writing a strong protest to the government of the United States. We actually expect all our friendly countries to be applauding Kenya for taking the direction it has taken on corruption.
Kenya hulinda sana jina lake lisipakwe tope na inasubiriwa iwapo hatua kali itachukuliwa dhidi ya televisheni ya PBS au yote yatasalia kuwa matamshi tu. Mark Namaswa, Afrika Mashariki, KTN News.
Naam, karibu katika sehemu ya swala kuu, ambapo kwenye swala kuu leo tunamulika mivutano iliyozuka nchini Kenya baada ya kumalizika kesi za Kenya ICC. Kiongozi wa taifa Uhuru Kenyatta hapo jana ameongoza mkutano uliotajwa kwa shukran kwa Mola kwa kutoa heri kwa Wakenya sita akiwemo yeye na naibu rais hadi kesi ICC zikasambaratika. Mkutano huo ulifanyika katika mji wa Nakuru nchini Kenya. Kijana mgeni kwenye KTN Geoff Kirui anaarifu.
Mkutano huu uliofanyika katika uwanja huu wa Afra ulinuia kuwaleta pamoja Wakenya, ikizingatiwa kuwa eneo hili lilikumbwa pakubwa na ghasia za uchaguzi mkuu uliofanyika mwaka 2007. Viongozi waliohudhuria mkutano huu, kila mmoja aliyepata fursa ya kuzungumza alitoa tu hoja moja kwa Wakenya, wito ukiwa wa amani, uwiano na maridhiano.
We must reject ethnicity that builds animosity amongst our people. We must refuse to be divided, and we must resist any attempt for us to be confined to the bondage and the prison of the past.
Rais Uhuru Kenyatta, Naibu Rais William Ruto na Waziri wa Masuala ya Ndani Joseph Nkaissery wametoa onyo na tahadhari kwa wale wanaoendeleza uchochezi katika mitandao ya kijamii.
Yule kiongozi, awe ni kiongozi wa Jubilee, awe ni kiongozi wa CORD, na mimi nasema hivi nikiwa rais wa Jamhuri ya Kenya, awe ni kiongozi wa chama chochote, yule ambaye ataeneza sera za chuki au za ukabila au za kupiganisha watu au za kupiganisha watu, ajue ya kwamba sheria itamchukulia hatua.
Katika hafla hii pia wale waliokuwa wakituhumiwa na mahakama hiyo ya kimataifa ya ICC walipata fursa kutoa hisia zao.
Sisi sita hatukuwa na hatia na tumekuwa huko kwa miaka hizo 6, lakini Mungu akasimama kupitia kwa maombi yenu kila siku kukicha, mumekuwa mkituombea. Bwana na awabariki.
Kwa sasa serikali imetoa hakikisho kwa kila Mkenya kwamba Kenya haitarejelea matukio ya mwaka 2007, hasa wakati ambapo tunaelekea uchaguzi mkuu wa mwaka 2017.
Hata baada ya kiongozi wa nchi Uhuru Kenyatta kutangaza mkutano wa Nakuru kuwa wa Wakenya wote na wa kuombea amani, muungano wa upinzani nchini humo CORD ulitangaza mkutano mbadala katika mtaa wa Kibra jijini Nairobi. Francis Mtalaki alihudhuria mkutano huo na sasa anaarifu yaliyotukia.
Muungano wa CORD ulifika hapa katika uwanja wa Laini 7 mtaani Kibera, kaunti ya Nairobi, kwa bashasha na mahanjam ya aina yake, huku akiwa na mambo mawili muhimu, moja ikiwa ni haki kwa waathiriwa wa machafuko ya uchaguzi wa mwaka 2007.
Na wale watu ambao ni kazi yao kutumia mali ya umma kuwafidia wale waathiriwa, wanatumia mali ya umma kwenda Nakuru kujipongeza na kujigamba.
That when I am outside here with the people, I will be more dangerous to him.
Lakini tumemwambia kwa kweli, kama yeye ni rais ya Jamhuri ya Kenya, asikize yale ambao zimetokea laini 7 leo.
Swala la pili lilizingira kuhusiana na idara muhimu ambazo zinahusiana na uchaguzi wa humu nchini, Moja ni kuhusiana na idara ya mahakama kuweza kufanyiwa marekebisho, na pili ni tume ya IEBC ambayo CORD inapendekeza kutimuliwa nje.
Tunataka rais na naibu yake leo watoke watuambie in 2017 wakishashindwa na Raila wataenda nyumbani, hawatakatalia uongozi.
If he truly loves this country as he claims, he must join us in removing IEBC from office and putting an impartial, transparent and fair referee to referee next year's general election.
And we are not going to be intimidated to feel like we are not part of this nation. So we require of the President of the Republic of Kenya ya kwamba kama wewe ni rais kweli ya watu wote katika Kenya, uchukue vile Obama alifanya, vile President wa France alifanya. Kama kuna matatizo ama msiba, nchi inakuwa pamoja. And Raila Amolo Odinga and Kalonzo Musyoka and Wetangula have been asking for dialogue.
Walitumia jukwaa hili kuweza kuelezea kwamba Raila Odinga ni mweupe kama pamba na kumtaka Rais Uhuru Kenyatta kuweza kufungua ile bahasha ya waliotuhumiwa kuweza kuhusika na machafuko ya mwaka 2007, akisema kwamba hilo litaweza kubaini yani nani ambaye alikuwa anaficha ukweli.
Tunataka tujue ni wakina nani. Let them come with that envelope. And we are telling them we are not afraid for that envelope to be opened.
Kivumbi kamili kinatazamiwa kuibuka Jumamosi ya kesho, ambapo wanaCORD watazamiwa katika uwanja wa Kamukunji, huku kinara wa CORD Raila Odinga, Kalonzo Musyoka na Moses Wetangula wanatazamiwa kuhudhuria. Francis Mtalaki, KTN News, makala ya Afrika Mashariki.
Kinachoibuka ni ushindani mkali baina ya majina mawili makuu kwenye siasa za Kenya, Odinga na Kenyatta. Je, ushindani huo umeanza leo? Nitakupeleka studioni kwake kijana muungwana Nicholas Wambua kwa tathmini ya kina.
Asante sana mkuu wa kitengo Bwana Wellington Nyongesa kwa wakati huu. Labda tuangazie tu mambo kadhaa katika ulingo wa siasa na hasa tofauti kati ya viongozi wawili tulionao hapa nchini ambayo ni Raila Odinga na Bwana Uhuru Kenyatta ambaye ndiye rais wa sasa. Lakini kwanza kabisa tuanze na historia ya hawa, haswa kuzaliwa, ni wapi walikotoka na historia ya kisiasa imekuwa ipi? Bwana Raila Odinga ambaye ndiye mwana wa aliyekuwa makamu wa kwanza wa rais mwaka 1964 hadi mwaka 1966 na alizaliwa katika hospitali ya Maseno Missionary Hospital katika wilaya ya Kisumu. Alizaliwa tarehe 7 Januari mwaka 1945. Pia tunaye Bwana Uhuru Kenyatta ambaye ndiye rais wa sasa. Uhuru alikuwa mwanawe rais wa kwanza wa taifa la Kenya Jomo Kenyatta na alizaliwa mwaka 1961 mnamo Oktoba tarehe 26. Hiyo ndiye alikuwa mwana wa Kenyatta ambaye wengi wanafahamu kwamba kila mara alikokuwa Kenyatta, Uhuru pia alikuwepo. Kumekuwa na tofauti kati ya familia hizi mbili. Kwa hivyo sio tofauti ambazo zimeanza hivi tu karibuni, ni tofauti ambazo zilianza tangu tupate uhuru. Na tofauti kuu kati ya hawa wawili ni kwamba Bwana Jaramogi Oginga Odinga na Jomo Kenyatta walitofautiana kwa njia moja. Oginga Odinga alidai kwamba Kenyatta aliegemea siasa za magharibi sana ama sera za magharibi sana ambazo ziliweza kumuongoza katika uongozi wake. Ni kwamba katika hili Bwana Odinga alisema kwamba Kenyatta hakuwa na sera zake mwenyewe, bali alitumia sera za magharibi ambazo ziliweza kuwakandamiza sana wananchi. Wakati huo alisema kwamba hakutumia sera zake kama mwananchi ama kama Mwafrika ama kama Mkenya ambaye alihitaji uhuru. Jaramogi Oginga aliegemea sera za usoshalisti za Urusi ambazo alisema kwamba hizi ni sera ambazo kama mwananchi unaweza kuhusisha kila mtu katika Nafasi moja kuweza kuleta kila mtu ahusike katika serikali. Pia Jaramogi Oginga alimkosoa Kenyatta kwa kujilimbikizia mahali ama mali nyingi zaidi, haswa ardhi ambayo tuliweza kuona kwamba kisehemu kikubwa kiliweza kuwa chini ya mikono ya Kenyatta. Pia tumekuwa na Kenyatta alimtimua Jaramogi kwenye umakamu wa rais. Hapo ni mwaka 1969 ambapo Bwana Kenyatta baada ya Jaramogi Oginga Odinga kuunda chama chake cha Kenya People's Union Party ambacho kiliweza kuwa chama kidogo cha upinzani katika eneo la magharibi ambacho kilikuwa cha upinzani, lakini Kenyatta akaamua wakati mmoja mwaka 1969 aweze kuzuru eneo la Kisumu, ambapo alipofika pale basi naye Jaramogi Oginga Odinga akajitokeza katika ule mkutano. Ni mkutano ambao haukuisha vizuri, na Kenyatta akaweza, wale maaskari wa Kenyatta wakaweza kuua watu kadhaa na akaweza kumkamata wakati huo Jaramogi Oginga Odinga na kumweka korokoroni. Baadaye alipomwachilia akawa amemshusha ardhi, na wakati huo kiti chake cha unaibu wa rais kikachukuliwa. Basi Jaramogi alipoanzisha chama chake cha upinzani, hiyo ilikuwa tofauti moja kubwa sana ambayo tuliweza kuiona kati ya wawili hawa, na urafiki wao ukawa katika njia panda ambapo wawili hawa tena wangeweza kusikizana. Jaramogi alikuwa mtetezi mkuu. Hii ni katika urafiki wao ambao tunaangazia sasa, urafiki wao mkuu zaidi. Alikuwa mtetezi mkuu sana wa Jomo Kenyatta wakati ule akiwa korokoroni, akiwa amekamatwa na wazungu ama wabepari. Wakati huo akawa mtetezi mkuu akitaka Kenyatta aachiliwe. Tunakumbuka kwamba wakati mmoja akisema kwamba hakuna uhuru bila Kenyatta. Hakuna uhuru bila Kenyatta. Nilikuwa sera yake aliamini kwamba Wagikuyu walikuwa baadhi ya watu ambao walipigania uhuru sana, na iwapo basi Kenyatta hangeweza kuiongoza taifa hili katika uhuru, basi hatungekuwa na uhuru katu. Jaramogi alidinda kupokea urais wa kutaka Kenyatta aachiliwe. Wakati huo Jaramogi Oginga Odinga aliweza kupewa ile nafasi na wazungu kuweza ama wabepari kuweza kuwa rais wakati huo, lakini akakataa kabisa, akasema Kenyatta ndiye anafaa kuwa rais wakati huo. Pia wakati huo Kenyatta alipoachiliwa na kuwa rais, alimteua Jaramogi kuwa naibu wa rais. Hii ilikuwa hatua moja ambayo Kenyatta alipiga kuhakikisha kuwa urafiki wao umekuwa wa dhati. Urafiki wao pia umeweza kushikiliwa wakati huo na kwamba walizidi kuendelea. Hii pia ilikuwa kurudisha mkono wa shukran kwake Jaramogi Oginga Odinga kwa ile kwa mkono ambao alimpa Bwana Kenyatta wakati wakiwa mahakamani. Lakini kwa sasa pia tumekuwa tukiona usawa ama umoja kati ya watoto hawa wawili wa viongozi hawa wawili. Tunaye Raila Odinga na Bwana Uhuru Kenyatta vile vile. Wamewahi kushirikiana mwaka 2005 wakati wa kura ya maamuzi. Wakati tulikuwa na ndizi na chungwa, basi waliweza kukaa upande mmoja na kuweza wakati huo wakaweka tofauti za familia kando na kuweza kuungana pamoja. Kwa wakati huo ilikuwa tu wakati mmoja ambao ndio unajulikana zaidi, ambapo Uhuru Kenyatta na Bwana Raila Odinga waliweza kuungana na kwa pamoja wakaonekana. Pia Raila na Uhuru waliungana wakati wa kura ya maamuzi. Ni wakati huo ambapo ndipo walipokuwa pamoja na kuonesha ule usawa. Basi viongozi hawa wawili wameweka historia, ama familia hizi mbili wameweka historia katika historia ya siasa, ambapo tunaona kwamba tofauti kweli zipo katika siasa, lakini kama wanavyosema wengi ni siasa tu, bali pale nyuma hujui nini kinaendelea. Kwako Bwana Wellington Nyongesa.
Je, raia wa Afrika Mashariki wanaochukulia vipi ushindani kati ya Kenyatta na Odinga? Jinsi tulivyofahamishwa ni ushindani wa asili kabisa. Tulipata kauli zao jijini Nairobi nchini Kenya na Dar es Salaam, Tanzania.
Kenya imefika mahali sasa inahitaji kiongozi ambaye sio mtu anatoka kwa hizo dynasties mbili. Nikizungumzia hivi, tukiangalia vile Kenya inaendelea saa hii, shida ile iko ni katikati ya Uhuru Kenyatta na Raila Odinga wakishindania uongozi wa nchi.
Huu ushindani waonekana ulitoka kutoka kwa enzi za baba zao, kutoka Jaramogi na hadi kwa Jaramogi na Mzee Kenyatta. Sasa wamekuja kwa Raila na Uhuru Kenyatta.
Siasa hautupeleki mahali kama Wakenya, lakini wao wenyewe individually siasa yao inawafanya wanakuwa relevant. At least hawako out of air. Wakenya wanapata Kuona venye wanaongea hapa na pale.
Ni lazima tufikirie ni kitu gani ambacho kitatusaidia katika huu upinzani wao, kwa sababu hata tukipigana aje haitatusaidia.
Raila anahitaji kuongoza nchi, si ati uongo ama kudanganyana. Juu ukiona hata upande ya wakati ya Kenyatta na baba yake, Kenyatta alikuwa anasaidia, Jaramogi alikuwa anasaidia Kenyatta saa zingine venye unaona vile mambo inaenda hivi, tukakuja Kibaki pia akajaribu kusaidia Raila, ndio pia Raila pia aonje hiyo kitu. Kitu anang'ang'ania ni king uongozi.
Mimi nataka tu ile uongozi tutakuwa na amani. Ile ambao unajua 2007 wale watu walikuwa na mabiashara huko Kisumu ilifanya uchumi karudi chini. Sasa tunataka tu ule mtu ambaye akiongoza tutakuwa na amani.
Wafahamu kupitia marais wa Tanzania, sababu kwa jinsi ninavyoona marais kama wakwetu wa Tanzania, jinsi wanavyopeana madaraka baada ya muda kipindi fulani, uongozi wake umekamilika, anamwachia mwenzie, tofauti na nchi zingine, mtu anakomaa kwenye uongozi wa urais mpaka miaka sijui mingapi.
Uongozi wa Kenya nahisi kama kuna dosari, maana hao hao ndio waliosababisha michafuko iliyotokea mwaka 2007 tofauti na viongozi wa nchini kwetu Tanzania. Na pia hata katika kubadilishana uongozi ilileta shida.
Wao kwanza wadumishe amani na upendo, cha kwanza hicho. Alafu masuala ya kisiasa waweke nyuma, cha msingi waipe kipaumbele, watoe kipaumbele kwa upande wa uzalendo wa nchi.
Naam, tuelekee sasa eneo la kaskazini la Afrika Mashariki ambapo wiki moja hivi baada ya kutangaza kwamba atarejea mjini Juba, kiongozi wa maasi Riek Machar sasa amewasili mjini humo. Machar anasema yuko tayari kutekeleza mkataba wa maelewano ambao unampa wadhifa wa makamu wa rais. Mark Namaswa anarejea na taarifa hiyo.
Riek Machar amesalia mtu mgumu kubashiri mwelekeo wake tangu mvutano uvuke Sudan Kusini mwaka 2013. Hata baada ya mkataba wa amani kati yake na Rais Salva Kiir, ameonekana kuwa mtu asiyeeleweka kwa urahisi. Wananchi wa Sudan Kusini wanatarajia kwamba kurejea kwake Juba Jumatatu kutafungua ukurasa wa amani. Kufikia sasa, vikosi vyake vimekuwa vikiwasili Juba kumhakikishia usalama.
This means the first vice president is coming to Juba any time as of now.
Ingawa matumaini yapo juu, kunao wenye tahadhari kuhusu uhalisia wa mambo.
We should not be just blindfolded that the return of Riek Machar is the return of the second Messiah to complete all this messes that is around. No. We will still have problems in South Sudan. Maybe can be contained.
Nalo shirika la Amnesty International limetoa ripoti kuhusu dhuluma dhidi ya binadamu likituhumu shirika la kitaifa la usalama NSS. Linatuhumiwa kwa kuwazuilia watu 35 kwa zaidi ya miaka miwili bila kufunguliwa mashtaka. Baadhi yao ni gavana wa zamani, mhadhiri mmoja wa chuo kikuu, mfanyakazi wa shirika la haki za binadamu kutoka Uganda, pamoja na mwanahabari wa redio Miraya inayoendeshwa na Umoja wa Mataifa. Sarah Jackson, naibu mkurugenzi wa shirika la Amnesty International ukanda wa Afrika Mashariki na Maziwa Makuu, amesema waliozuiliwa hupigwa na kuzuiwa kuzungumza na familia au mawakili, huku wakiishi kwa mazingira yasiyofaa binadamu. Amnesty imeitisha waachiliwe au wafikishwe kwenye mahakama za kuaminika.
Trust is supposed to be earned. You cannot just sign on a paper. They have to sit together and start saying, enough is enough. Look at each other in their eyes and say, we have killed, we have all done bad things for our people. It's time to move on and start a new chapter in our lives, in the political history of this country. If they do that, I would say yes.
Machar na Rais Salva Kiir wanatarajiwa kubuni serikali ya muungano na kujitayarisha kwa uchaguzi katika muda wa miaka miwili unusu ijayo. Ujio wa Machar na kujiunga rasmi kwa Sudan Kusini kama mwanachama wa Umoja wa Afrika Mashariki kwa wananchi wa Sudan Kusini kunaonekana kama ishara ya ukurasa mpya wa amani baada ya kipindi kirefu cha machafuko. Mark Namaswa, Afrika Mashariki, KTN News.
Kutoka Sudan Kusini sasa tuelekee katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Miaka miwili iliyopita, taifa jirani la Congo Brazzaville limewafukuza maelfu ya raia wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kutoka mji mkuu wa Brazzaville. Raia hao sasa wanaishi Kinshasa, na kwa sababu wameishi miaka mingi Congo Brazzaville, hawatambuliwi kama raia haswa wa Congo Kinshasa. Mary Kilobi anaarifu kuhusu masaibu wanayopitia.
Mwezi Aprili mwaka 2014, maelfu ya raia wa DRC walitimuliwa Congo Brazzaville katika operesheni iliyotajwa kama Slap That Hurts katika lugha ya Lingala. Kulingana na serikali ya Congo, operesheni hiyo ilinuia kusafisha mitaa ya jiji ili kukomesha makundi ya uhalifu. Wengi waliotimuliwa Brazzaville hawakuwa na makao ya kwenda Kinshasa na waliwekwa katika uwanja uliokuwa wazi wakisubiri kupewa makao mbadala katika maeneo mbalimbali nchini Kongo wakiwa na familia zao. Lakini kufikia sasa wengi wangali bila makao, familia nyingi zikiwa zimetengana na kuishi mitaani Kinshasa.
We have not received any help from the government since August 2nd, 2014, whether on the provincial and national level. The only help we have received has come from good Samaritans, from churches or volunteers who have been giving us food like rice, sugar and other basic foodstuffs, as well as clothes and soaps. But that's all.
Maisha haya ni magumu na vile vile hatari. Familia hizi zinaishi katika mahema iliyotengenezwa kwa karatasi za plastiki na kutumia magunia ya mchanga kama magodoro. Vile vile eneo hili halina maji safi wala vyoo. Maji wanayotumia ni maji taka. Wengi wa waathiriwa hawa wanadai kuwa serikali imewasahau na kwamba wamepewa tu ahadi. Wakazi wa Kinshasa wanalalamikia uwepo wa kambi hizi jijini na kusema kuwa zimesababisha ongezeko la visa vya wizi na ukahaba.
The government needs to help them to get out of here. They need to find another place to put them. This place is not good. There are children, there are parents who do not even have places to wash themselves. All these women are forced to wash themselves outside, in full view of everyone.
Licha ya kuwapa baadhi ya waathiriwa makao ya muda, serikali ya Kongo haijatangaza mipango iliyonayo kwa raia hawa.
These people came back to their own country, hoping to get protection from the Congolese authorities, hoping to be resettled. But today, these people have been completely abandoned by the government, even by the local authorities at the provincial level, as well as the city of Kinshasa.
Jamii kutoka pande zote mbili za mto zinazungumza lugha moja na mara nyingi hutumia mashua moja kusafirisha bidhaa zao na watu kati ya Kinshasa na Brazzaville. Kuna mpango ambao umekuwepo ila haijulikani ni lini utatekelezwa kwa kujenga daraja kwenye mto Kongo. Hatua hii imezua kiwewe miongoni mwa wakazi kuhusiana na uwepo wa waathiriwa hawa katika pande zote mbili. Mary Kilobi, makala ya Afrika Mashariki, KTN News.
Tangu Umoja wa Mataifa kuasisiwa takriban miaka 70 iliyopita, uteuzi wa katibu mkuu wa umoja huo haujawahi kuwa kupitia mitihani au mahojiano ya kikazi. Kile ambacho hufanyika ni kwamba mataifa yenye kura ya turufu, veto powers, ambayo ndiyo vilevile yalishinda vita vikuu vya pili vya dunia, ndiyo humteua katibu mkuu wa umoja huo. Lakini sasa mambo yamebadilika, ambapo mitihani inafanywa ya mahojiano ili kumteua katibu huyo mkuu. Nicholas Wambua anaarifu.
Muda wa uongozi wa katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Ban Ki-moon ukikaribia kukamilika mwisho wa mwaka 2016. Umoja wa Mataifa kwa idadi kubwa umeonekana sana ukipigania nafasi hiyo msimu huu kupewa mwanamke. Ban Ki-moon ameongoza Umoja wa Mataifa kwa mihula miwili ya miaka 5 kila muhula. Wawaniaji wa kiti hicho wiki hii watafanya kampeni miongoni mwa wanachama Umoja wa Mataifa na hasa wenye kura turufu, angalau kulirai baraza la Umoja wa Mataifa linalomchagua mshindi. Utaratibu mpya wa uteuzi ni tofauti kabisa baada ya mabadiliko machache ya sera za baraza hilo mwaka jana. Orodha wa wagombea kiti hicho kwa mara ya kwanza itawekwa wazi pamoja na barua za uteuzi. Pia wasifukazi wa kila mgombea utawekwa mtandaoni. Wagombea hao wanne ambao tayari wameteuliwa kufanya vikao vya mahojiano na jopo la uteuzi waliwasilisha stakabadhi zao na kujibu maswali katika muda wa saa 2. Antonio Guterres ambaye ni mmoja wa wagombea Alipokuwa akiwasilisha hoja zake mbele ya jopo hilo, alilisifu kwa kuonyesha uwazi katika shughuli zima.
I want, first of all, to congratulate the President of the General Assembly for this excellent demonstration of transparency in the UN system. And I was very pleased to have this opportunity. And I would like to say that this shows an important direction for the future of the organization.
Aidha, ilimbidi kuelezea sera zake kwa kina, ikiwemo mambo ambayo akiwa katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa angeapa kipaumbele.
Prevention, prevention, prevention. You heard we are spending 70% of our resources in peacekeeping, and in peacekeeping where there is no peace to keep. We are seeing the impacts of climate change. We are seeing the problems of inequality and lack of inclusivity in development in many parts of the world. So to prevent with an holistic approach, which means to address the three pillars of the UN activity from a prevention perspective, is clearly my personal priority.
Mataifa yaliyo na nguvu zaidi ambayo ni Amerika, Urusi, Uingereza, China na Ufaransa lazima yakubaliane na matokeo ya jopo la uteuzi kabla ya kuidhinisha atakayependekezwa. Tangu jadi mataifa hayo ndiyo yenye nguvu nyingi zaidi katika baraza hilo kupitia uwezo unaoitwa kura ya turufu au veto power. Nicholas Wambua, Afrika Mashariki, KTN News.